We jamani, watu wangu, it's all about Mungai Eve and Director Trevor breakup. Guys, venye mnajua it, Director Trevor amechange their YouTube account name and Facebook to from Mungai Eve Media to Kenya Online Media. Yeah guys, and let me tell you guys, watu wengi wamekuja sana na maswali, wanajaribu kujiuliza why, mbona like yani tulianza kusikia about breakup kitambo, sometimes yani tunaona mko tu pamoja, sometimes you know there is breakup. But guys, nimesikia, nimejaribu kufuatilia hii story vizuri. Inasemekana kuwa Director Trevor and Mungai Eve waliachana last year in February, but wamekuwa wakifanya kazi pamoja. But guys, for me, what I'm thinking, this is all lies. Guys, hizi ni kiki, hizi ni kiki. Guys, nataka tu muanze kukumbuka YouTube channel ya Mungai Eve ilianzanga kuenda chini, na the moment ilianza kuenda chini, guys, sijui kama mlijiuliza, watu wengi wamekuwa pale wakisema like Mungai Eve ndio aliharibu hiyo channel yao. Cause kitu ya kwanza watu sijui walifikia wapi wakamhate sana, kuwa like yani huwa ana blog sana about kuonyeshana lifestyle yake pale nyumbani, anaonyeshana vyenye wako na about their car, about their house. Watu wakasema ah, huyu msichana kweli anaringa, analinga sana, yani hata anavaa vizuri kuliko watu wenye anaenda kuinterview. So watu wakaanza kumchukia sana about maybe kuvaa nguo fupi pale akifanya interview. Yani watu wengi sana walikuwa wanauliza, ah, Mungai Eve jamani, unakuja kumodel ama unakuja kuinterview watu? So watu wakapata a lot of hatred to Mungai Eve na channel yao ikaenda chini sana. Guys, I hope mnaweza enda kwa video zao za 3 months to 4 months ago, muangalie hizo comment. Watu wanashindanga kuuliza, hey jamani, mbona hii channel inaenda chini hivi? And let me tell you guys, now here is the truth about changing the name or the brand from Mungai Eve to KMO, KOM, Kenya Online Media. Guys, cause views zao zilienda chini, I'm sure au watu wawili walikaa chini wakajua kwanza wata create ikuwe ni breakup. These two are still together. Mark my word, these two are still together. Hawa ni kitu inaitwa kiki, yani walikaa chini wakaonelea vizuri, yani they have to create something to make their channel wake up. Cause watu wengi walichukia sana Mungai Eve, na watu wengi sana the moment yani umeanza kublagia watu kwa mtandao wanaonanga, ah, huyu mtu amepata pesa, amelinga sana, Yani wanaanza kumtoka. Unajua tu watu wengi venye wanakuanga na wivu. So that is it guys. Watu walianza kuchukia Mungai Eve na ndio unaona channel yao ilianguka. Guys, hata ukienda kwa comment section saa hizi utaona watu wengi wanasema, ah, mi nili unsubscribe juu ya Mungai Eve. And let me tell you guys, Trevor is very very clever. This guy is very very clever. Guys, mkiangalia video zao, video za kwanza, hii channel yao haikuwa inaitwa Mungai Eve. Walikuja wakaichange. Vyenye Mungai Eve watu walianza kumpenda, wakachange from jina yenye ilikuwa inaitwa to Mungai Eve. Lakini saa hizi sasa tena watu wamechukia Mungai Eve. So they have to change the channel name na waite sasa jina yenye haina mtu hata mmoja. Alafu cause guys pia mnajua au watu the moment yani waliona watu wanaanza kuchukia Mungai Eve, walijaribu kuleta watu wengine but haikupick hata kidogo. So guys, what I'm thinking saa hizi Eve anaenda chini ya maji. Unaona, anaenda chini ya maji but she will be there and the blood it's still hers. Huh? Ni yao na Director Trevor, but saa hizi atakaa chini ya maji. Kwa nini? Cause watu wengi walikuja na hatred na channel yao ikaenda chini.
Guys, let me tell you, Mungai Eve anafanya vizuri sana on her Instagram page. Na huko, yani huko saa hizi, yani ako sawa kabisa na watu wanampenda kabisa because yani yeye sana ni kama yani alienda yani akasahau about interviewing people na akaingilia sana maneno ya modeling. Na watu pale ndio sasa watu walikuja wakamchukia. Especially pale wanaona Mungai Eve anakuja kuinterview mtu amevaa miniskirt, amekuja kuinterview mtu, yani ni mtu mwenye ni celebrity, but yeye yani amevaa, yani ame overdo kabisa, unaona. So watu wakaanza kukua na ile hatred, na watu unajua hawakuwa wanamjua hivyo, watu hawakuwa like hapo kitambo wakimuona anavaa hivyo, watu walikuwa wanaona ghetto, yani zile context za ghetto ndio Mungai Eve alianzanga nazo. So guys, that is the whole truth. Okay, ukiangalia last year mwezi wa 4, Trevor na Mungai Eve walifanya bash kubwa sana na birthday ilikuwa ya Mungai Eve na wote walikuwa pamoja, of which tunaambiwa ati waliachana mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Guys, hata mkiona hao wasichana wenye wanaongea kwa hiyo KOM, that's the Kenya Online Media, au wasichana wanaongea wako na confidence sana cause wanajua hakuna ukweli, hakuna ukweli. Watu wangu, hizi zinaitangwa ni kiki. Ati ni nini watu wangu? Ni kiki. So guys, gojeni kidogo, but I know the truth, the truth will come out. Mimi kwangu najua the truth ni ati hao watu they are still together. Hao watu wako pamoja kabisa. Hata nimeangalia kuna picha ingine tena walikuanga Mombasa, walikuwa wameenda out pamoja, ilikuwa around mwezi wa 6. Guys, na tunaambiwa waliachana mwezi wa 3, ati wakasema watakuwa tu wanafanya kazi pamoja. Okay, about nyumba ya mama ya Mungai Eve. Director Trevor na Mungai Eve walikuwa pale. Last year mwezi wa 11 walikuwa huko kwa mama ya Mungai Eve. Mkiangalia video zake kwa Instafame mtaona. So guys, this is all about crowd chasing. Saa hizi lazima wanasema lazima channel yao iamke. Yeah, so guys, mimi nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kwa maoni za watu, venye watu wanasema. What do people, what, yani, acha tuone kama maybe tutaona comment moja ama mbili vyenye nafikiria ama maybe ndio watu wengine wanafikiria. We guys, mambo imechemka. Sikizeni hapa. So guys, kuna this post yenye ilipostiwa pale kwa KOM, that is Mungai Eve Media, na ilikuwa imeandikwa "We broke up last year, Director Trevor finally reveals bitter truth behind their breakup."
Maji tu tunazisikia ati.
So guys, acheni tusome comment tuone watu wako na maoni gani. Okay, kuna huyu anasema "My gut tells me they are just rebranding." They are just rebranding. Okay. Kuna mwingine anasema "I feel like they are using this to rebrand." Good. Ha, Kisimen, how many times will I call you? Who bewitched you? Nani alikuroga? Ha, mwingine anasema "You could have told us before. We married last year." Mwingine anasema "In relationship, absence of money isn't the problem, it's the presence. As a fan of Mungai Eve, I'm not happy. Even if it don't hurt Mungai Eve, personally inaniuma bwana." Yaani yeye inamuuma hata kama si Mungai Eve. Aha, mwingine anasema marketing strategy. Wana market. So Trevor employees are the first to notice and interview Eve. She is so confident as if nothing happened. Oh, mnasikia watu? Mwingine anasema "How I hope this to be a crowd chase. I hate seeing people who have come from nothing together split up." Aki. Trevor saving his own tea. Hii chai yani Trevor ndiye anatugawia. Hiyo si ni uongo, watu wangu? Haiwezi kuwa. I was next to Trevor and the guy shocked me at men's conference. He underlined every note with a red ball pen. Funny enough, he kept saying yes and I could laugh so loud. Mwingine anasema, my instinct tells me that the couple is acting. It's not a true story. They want to recreate attention from the followers. Si niliwaambia watu wangu, si nimewaambia? Ai, niliona. Niliona. If you can't get her pregnant, let her go. Hey, jamani, jamani watu. Kuna mwingine anasema, don't ever play with Kikuyus. I know Mungai Eve hasn't lost anything at all. She has already done huge investment. Hey, watu wangu, hii nakwambia hizi comments ni tamu. Kuna mmoja anasema, but they should stop using her names Mungai Eve. Mwingine anasema, this man Trevor, he must have taken notes seriously during the men's conference. They looked good together though. Kindly allow us to mourn our hero in peace. The guy is officially invited to next year men's conference. Hey, jamani. Never invest in a woman and you can take it to the bank. Mungai Eve is a big brand by herself. Nothing to shake her. Nothing to shake her, guys. Everything they did, they did it together. It's only fair for them to have a 50-50 share. I feel people are being fooled by these crowd chasers. In the next 3 months, truth will be known. Tutajua ukweli. Since Kenyans like downfalls, that's why they brought an idea of breakup to have more views and subscribers. But it still reads her name despite rebranding. Bado inasoma majina yake. Guys, acheni niwaambie, in Facebook si rahisi sana. Unaona venye sasa iko Mungai Eve. Si rahisi sana, maybe sasa aiandike Director Trevor, but ile jina yenye uliandika ya kwanza inakuanga hivyo. Si rahisi yani utoe jina like uandike sasa inaendanga na jina ya mtu. Sijui kama mnajua hivyo. Mingi huwa zinatake, ukiangalia watu wengi wenye wako na nini na especially za Facebook huwa zinabebana na jina ya mtu. Ya si rahisi.